Enga, enga, wewe ngoja pana. Enga, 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 please.
Nataka kuingia kwa hospitali.
Please, tafadhali. Excuse me. Wewe utakujaje ukikohoa hapa hivi utanishikisha nini hapa makorona bwana? Eh?
Nataka kuingia ndani ya hospitali.
Enga, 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 hata my friend. We, sungoje ukae huko hivi ungoje nimalize kwanza. Unakuja kunikanyagia. Ni watu mna madharau sana bwana. Mna madharau sana. Niko na tikiri. Usinione ati hapa mimi sina tikiri ndio unakuja kunikanyagia hapa. What's wrong with you?
Sikiliza, mimi namwambia wewe.
We ngojea, ngojea nimalize ndio utakuja utaunini.
Sasa mimi hawezi kuingia ndani ya hospitali.
We. Enga, enga, we. Kijana, kijana please, kijana, kanyaka huko. Nimalize kazi yangu. Hawa watu wananionanga namna gani? Eh? Yaani unakuja kunidharau kwa kazi yangu.
Bwana Haniel Karatasi, eleza hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Ndio nilikuwa nafanya, siwezi fanya kazi.
Ulikuwa unafanya kazi gani? Pole, ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa dereva,
Dereva. Na ulikuwa unaishi wapi?
naishi kona baridi.
Kuna baridi. Eleze hii mahakama kile kilitokea ama kimesababisha ukawa jinsi ulivyo sasa hivi.
Nilikuwa mgonjwa tumbo. Sasa pale mtaani kuna jamaa ambaye ni daktari, tukimjua kama daktari.
Daktari. Endelea.
Sasa uzuri wake alisema lazima a give to the community, yani ile maarifa ako nayo, si lazima tuende hospitali, yeye atakuja kwa manyumba
Sasa amekuwa akifanya ile kazi hivyo kusaidia watu.
kusaidia watu. Alikuja nyumbani kwangu akanikagua tumbo, lakini hakuwa na kitu yoyote ya kuangalia tumbo ni nini.
Wewe ulimwendea wakati ulipokuwa na shida ya tumbo, ukamwendea?
Nilitumana akaletwa, akasema atakuja.
We mwenyewe ndio ulitumana aitwe? Wewe ndio ulitumana huyu aitwe aje kwako, aje akutibu?
Anajulikana mtaani.
Endelea.
Sasa wakati alikuja mimi sijaona udaktari kama huo.
Mbona unasema kuwa hujaona daktari kama huyo?
Hakuna kitu ya kupima alitumia, ni miwani tu alivaa, alafu akainama akasikiza tumbo yangu, akagonga gonga, akasema ni sindano ngapi?
Alikuwa anatumia nini? Yaani akasema kuwa inatakana udungwe sindano.
Natakikana sindano tatu. Sawa sawa.
Endelea.
Kwani tatu nilitoboa? Moja tu, stori zikaharibika,
Nini ilifanyika?
kalinuka.
Unamaanisha nini kwa ili tusipoteze muda?
Yaani sijui ilikuwa sindano aina gani alinidunga hapa. Si unaona hii mguu? Hii mguu kudungwa hapa ilifura. Kufura, kujaribu utamaduni ati kuchoma choma na maji, kuchoma choma na maji, ikatoboka.
Baadaye nini kilifanyika? Mliweza kuweza kwenda kutafuta matibabu zaidi?
Ati
Uliweza kutafuta matibabu zaidi ama kwenda kwa madaktari wengine?
of course singekaa, nilienda hospitali wakaniambia nina bahati, hiyo mguu kama ningeendelea nikukatwa ingekatwa.
Wakakwambia ni nini? Nikatwa. Baada ya hiyo hatua gani ilichukuliwa?
Si mhalifu atafutwe, mhalifu ashikwe, mhalifu aonekane, kumbe ni imbo.
Sawa sawa. Wewe unaweza tambua huyo jamaa ambaye alikudunga sindano
Imbo ni nini? Wewe umeelewa hiyo imbo ni nini?
imbo kwa lugha mtaani,
Ni nini hiyo?
Yaani ni fake.
yani fake, yani ni gushi.
Ni fake.
Wewe unaweza mtambua huyo jamaa ambaye alikudunga sindano ukimwona kwenye koti?
Hata katoto kanatosha na hivi mtaani kanajua Dr. Makokha anajulikana hivyo.
Unaweza mtambua kwenye koti? Ako wapi kwenye koti?
Huyo nyuma yako.
Aha. Mheshimiwa ameweza kumtambua?
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Wewe umesema unaitwa Aniest Karatasi ndio?
Haya.
Very good. Wewe ukikonjeka unaendanga wapi?
Hospitali.
Hospitali, si ndio?
Dokta ni wengi, si ni kweli?
Wengi.
Mimi tangu lini nilikutunga shindano ndio ukonjeke?
Makokha.
Hakuna cha Makokha, sema ukweli.
Makokha.
Yes.
Eh?
Yes.
Wacha kuinama, niangalie straight.
Na kuangalia straight, macho kwa macho, na kuangalia.
Niangalie straight. Makokha. Wewe mwenyewe.
Yes.
Ni wewe unatembea mtaani na ni wewe unatibu kila mtu. Ni wewe umenifanya niwe nikianikwa kama nguo.
Mimi?
Natolewa asubuhi na naota jua alafu narudishwa. Siwezi jifanyia wewe.
Wewe wacha mchezo pana.
Hebu kuja uniamshe.
Nini? What? Ati uamshe uende wapi?
Sasa mzee, unaamshwa uende wapi?
Mzee sasa uende wapi?
Tuonane na yeye.
Takutunga hiyo pande nyingine uharibike kabisa.
Ala,
Yes, analetea ujinga kwa
Wewe.
tena utamdunga ummalize hiyo mguu ingine.
nini? Sorry, si mimi nitakupeleka ukatungwe hiyo ingine tena.
Acha maneno yako.
Wewe unacheza na mimi bana.
Maswali umemaliza?
Sijamaliza maswali.
Uliza.
Mimi ni daktari wako.
Ati?
Mimi ni daktari wako.
Si ameeleza wewe unakuaga pale mtaani kama daktari.
Wewe ni daktari wa mtaa, unajiita daktari. Kumbe wewe ni imbo.
Lakini ulichunguza hata wewe ni fake, unakuja kwa daktari fake.
Fake. Nakwambia wewe.
Mimi si doctor na hakuna siku nishaikuwa doctor.
Kuna shahidi mwingine?
Hakuna shida mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
Wewe ni expired kama hizo sindano zako.
Sasa ndio wakati wako ili tuweze
Wewe usiniletee uchokozi hapa.
Expired kama hizo sindano zako.
Ama umelipwa ukuje useme uongo.
Nipitishie hapo.
wewe.
Ati
Hapana, hapana.
Nipitishie hapa.
nipitishie hapa. Sasa utafanya nini?
Wewe.
What will you do?
Jiepushe.
Mimi Bangili Ali Baruwako anaapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Kama afisa wa polisi tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Ndio mheshimiwa, tulipata ripoti. Ni mtu alikuja ndani ya station, alikuwa amesukuma na wheelchair. Ya kwamba kuna vile alikuwa mgonjwa, akaenda kwa daktari yake ya jumbani amtibu, lakini akamdunga sindano mguu, alafu mguu akaparalyze.
Chai yangu ndio hiyo
Kama afisa wa polisi mlifanya uchunguzi wenyu mkapata nini?
Tukapata mwenye alimtibu ni mfanyikazi ya Kota Group of Hospitals. Yeye ni cleaner, si daktari.
Sasa ilimaanisha kuwa ni yeye ni bandia tu,
Ya, ni quack doctor. Ni quack tu. Ni ndio mheshimiwa.
amejifanya kuwa ni daktari. Na baadaye akaweza kumdunga yule.
Akamharibu mguu.
Mkachukua hatua gani kama afisa wa polisi?
Tulimshika yeye sababu hata kwenda kwa jumba yake tulipata kuna madawa na watu wa hiyo area, watu wa Mukuru kwa Njenga wote wanajua anaitwa Dr. Makokha.
Kunazo samples za madawa hapa, sijui kama unaweza zitambua.
Ndio hizo. Ndio hizo mheshimiwa.
Mheshimiwa, ningeomba hizi ziwe exhibit kati ya kesi hii.
Hata hizo.
Hii ni mojawapo ambao madawa ambayo ziliweza kushikwa na mengine mengi. Hiyo jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Makokha cleaner.
Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Mshtakiwa una swali?
Niko na swali. Polisi, wewe unaishi Mukuru kwa Njenga?
Ndio. Hapana.
Very good. Kuna mahali mimi nishai kutibu?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali nishai kupatia dawa?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali nishai kutunga shindano? Hakuna, si ndio? Si ndio? Si useme yes or no?
Oh, unajua mimi naona wewe anajibu tu, wewe anajibu.
Lazima nijibu kwa sababu hakuna mahali ushainiona.
Hakuna bahali. Oh, hakuna.
Then walk out.
Sasa ukijiuliza swali tena ujijibu, hata tutaelewa gani na
Nimemuuliza swali mzuri kabisa. Kwa hizo zote nimemuuliza, hakuna ile anafanya na hakuna ile mimi nishaimtunga sindano.
sasa ukajijibu wewe mwenyewe.
Bado sijajijibu mheshimiwa.
Asante askari.
Asante, walk out please.
Tunaye shahidi mwingine?
Yes.
Hakuna shahidi mwingine?
You are not a human being.
Jasmine.
Walk out.
Majina yako kamili?
What?
Dr.
What?
Jasmine Juma.
Dr. Jasmine Juma.
Naam.
Wewe ni wa dini gani?
Muislamu.
Muislamu?
Ndio.
Aya, tainua hii juu. Arudia maneno nyuma yangu. Mimi Dr. Jasmine Juma
Mimi Dr. Jasmine Juma naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ya ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Dokta.
Bi Jasmine Juma, unafanya kazi gani?
Mimi ni daktari,
Na unaishi wapi?
naishi katika mtaa wa Mbagathi.
Daktari wako unafanyia wapi kazi yako?
Nafanya kazi katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Tueleze unachofahamu ama nini kilifanyika ama umekuwa vipi ukawa ni shahidi leo hii.
Okay. Tulipata kureceive mgonjwa pale hospitalini. Mgonjwa mwenyewe aliletwa na family member. Kuweza kuuliza tukaambiwa huyo mgonjwa hakuwa amepooza bali ni sindano iliweza kumfanya hivyo. So sisi tukaweza kufanya uchunguzi wetu. Kuna mtu anayedai kuwa yeye ni daktari pale katika mtaa na watu wanamfahamu kama daktari. Ila hilo si la kweli. Alivyokuwa hasikii vizuri aliitiwa ule daktari katika nyumba yake aweze kumtibu, na kulingana na uchunguzi wangu kumuuliza ule mgonjwa, alisema ule daktari aliweza kumsikia tumbo na mashikio yake, kuangalia shida iko wapi, na hakutumia vifaa, manake mgonjwa asema alikuwa na shida ya tumbo, na shida kama ile at least angetumia maybe choo cha ule mgonjwa aweze kuinvestigate, but yeye alisikiza na mashikio na akarecommend 3 injections.
Hakutumia zile vifaa ambao. Endelea. Nini
Na pindi tu baada ya ile sindano, ule mtu alianza kusikia kichomi kwanza na mguu kama kuanza kuwa umekufa ganzi na maumivu makali sana, ndio akaletwa.
inamaanisha alikuwa ametumia dawa gani ama nini?
So alivyoletwa ndio upon our investigations tukapata kuwa alikuwa ametumia epidural. Epidural ni dawa ya wamama ambayo wajawazito wanapokwenda kuzaa wanadungwa katika uti ya mgongo. Na ile sindano pia, hiyo dawa ilikuwa ime expire kwanza na iliweza kuwa misdirected, ikadunga katika sciatic nerve na ika cause acute flaccid paralysis, also known as post injection paralysis.
Kama madaktari mlichukua hatua gani kuona vile jinsi
Immediately of course tuliweza kumsaidia ule mgonjwa, na bado anaendelea na matibabu kwa sababu dawa itakuwa ni for long term because it's physiotherapy. Na pia tukaweza kushtaki hiyo kesi kwa polisi na wakaanza kufanya uchunguzi wao.
mliweza kumtambua yule jamaa ako wapi?
Naam. Ndio huyu.
Na tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Dr. Yasmin, that guy, who did he inject his pin?
Yes.
Eh?
Nani alimtunga huyo kijana mzee sindano? Ndio hiyo.
Uliza na Kiswahili hivyo.
Ndio hiyo nauliza sasa mheshimiwa.
Kutokana na mgonjwa anasema ni wewe.
Yes. Amesema ni mimi, si ndio?
Ndio.
Now I'm asking you. You said we
Wewe sasa hii aya
I, imekuwa ngumu.
sema Kiswahili.
You said that I inject that nini endopsin. Yes, endopsin, si ndio?
Epidural.
Epidural. Now,
Sasa ni nini?
Ai, au, ni ngumu. Ai, mama yangu.
Sasa mzee, si uongee lugha ya taifa ambayo unaielewa.
Ai, ni ngumu sana mheshimiwa. Sasa wacha nimuulize na Kiswahili, labda hiyo ndio itaimuingia vizuri mheshimiwa.
Usinipotezee wakati.
Siwezi kukupotezea wakati. Dr. Yasmin, did I inject you the needle? No, isn't it?
Sasa hii ni shida gani?
Na wewe ni mimi nikikuja mlikukuja hapo hivyo, ulisikia mimi ni daktari?
Mgonjwa alisema wewe ni daktari pale mtaani.
Ehe.
Ndio.
Did you do the investigation?
Polisi waliweza kufanya huo uchunguzi.
Wakapata mimi ni nini?
You are a cleaner in a nearby hospital.
Thank you. Mimi na madawa naingililia wapi na mimi mwenyewe ni cleaner?
Ulipatikana na dawa nyingi sana katika nyumba yako mzee.
Oh, really?
Yes.
So I'm lying, si ndio? I'm lying, I'm not a cleaner, si ndio?
Sasa wewe mwenyewe una conclude you are lying, okay?
No, I'm just.
Yes, you have agreed that you are lying.
So what?
Ala.
No, not you. I'm asking the cat. Sina swali lingine, sina swali lingine
Umemaliza maswali, tunaye shahidi mwingine.
Hakuna shahidi mwingine?
mheshimiwa.
Bwana Ondiek Nyukakwota,
Mzee, si
Yeah?
heshima ya koti.
uendelee na lugha ya taifa ambayo itakusaidia kwa hii kesi.
Bwana Ondiek Nyukakwota.
But I'm learned person.
Learned hiyo kizungu ya jua kali.
Yes, nilisomea DR Congo. Yes, mheshimiwa.
DR Congo wasomi Kiingereza, wanasoma Kifaransa.
Si ndio hata Kifaransa sinajua. Je m'appelle N Makokha. Je vous, so unaona? I know.
Majina yako kamili?
Naitwa Professor Gideon Ondieki Nyukakwota.
We ni wa dini gani?
I'm a Christian.
Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Utakamata hii juu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Na can feel nasikia pangs of hunger, but anyway.
Let's continue.
Mimi Profesa
Mimi Professor Gideon Ondieki Nyuka Kuota naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo tasema mbele ya huu koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Profesa.
Thank you very much.
Professor Ondiek Nyuka Kuota.
Ndio. Ndio.
Tueleze unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Actually, by profession, I'm a doctor and I'm a neurosurgeon and also the chairman of Kota Group of Hospitals and also the CEO or maybe the president of the company.
Au unaishi wapi?
Niko hapa tu Kileleshwa. That is where I live.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii ambayo imekufanya kama shahidi.
Yes. And also married to also a doctor, Kathy Ondiek.
Aha.
My wife is also a doctor. Yako is also a lawyer? Ama uliokota tu?
Wewe.
Wewe wacha madharau.
Wacha madharau. Sawa sawa. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Hii case ambayo naona is actually a very sad case, and what happened ilifanya hata mimi mwenyewe nikakuwa very sad when I realized one of my workers ambaye ameajiriwa pale hospital as a cleaner, ameanza kufanya kazi ya kutibu huko nyumbani pande huku pale anaishi, nasikia pale huku kwa kijiji moja iko kwa Jengati huko anaitwa Dr. Makokha, na kutu tunamjua like a cleaner. Hapo awali nilikuwa nimepata malalamishi from the stores na nikaelezwa ya kwamba kuna madawa ambayo ina disappear kila wakati. Tukaanza kufanya uchunguzi and we in fact involved the police because we really wanted to know ni nani anaendelea na anafanya wizi ndani ya hospitali.
Endelea.
Polisi waliendelea na uchunguzi, baadaye ndio tulipata report kwamba kuna jamaa mmoja anafanya hapo kwetu kazini kama cleaner, alikuja kuchukuliwa ya kwamba amedunga mtu sindano, dawa ime-expire na sababu yeye si daktari akadunga pale mbaya na jamaa alifura mpaka, alafu baadaye hiyo kitu bila ilifura huku nyuma kwa nyama ya serikali ikarudi kapasuka.
Mliweza kutambua nini ambao
Walipo kuja katueleza namna hiyo, ndio hapo tuliweza kuona tuka connect ile wizi imekuwa ikiendelea hapo hospitali na ile jamaa amekamatwa akifanya.
ya madawa kwenyu?
Na ukweli ni kwamba tulipoenda inspection, ilipoenda kwake nyumbani, alipatikana ako na bidhaa nyingi sana za hospitali ambazo alikuwa naiba kidogo kidogo akipeleka kwake, na amekuwa kitibu kwa muda.
So unamaanisha kuwa bali na ile kesi ya yeye kudunga mtu pia alikuwa amewaibia.
Ndio. Yes. Ndio. Alikuwa ameiba mpaka hapa kama dawa.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Mimi natambua he's a cleaner.
Na hizi hapa unaweza zitambua hizi madawa ambazo ziliweza.
He's a yes. Yes. This is from my, yes, they were from my hospital. Hizi hata kuangalia katika police station utapata hii vitu yote tulikuwa tumeandikisha hapo awali, ile vitu ilikuwa imeibiwa.
Asante mheshimiwa, ni hayo tu.
Yes.
Mshtakiwa, una swali kwa ushahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Ndio.
Mzee, mimi mmeniandika huko kama nani?
Hospitali imekuajiri kama cleaner.
Kama nani? Kama cleaner.
Ndio.
Kuna mahali mimi nishahusika na dawa ama napatia mgonjwa dawa?
Hakuna pahali umehusika kupatia mgonjwa dawa, lakini wakati tulianza hii mambo ya kusema vitu inaibiwa, tulikuwa tunafanya uchunguzi sababu ilikuwa inaibiwa kikweli.
Very good.
Na wewe ulipokamatwa na hii mambo ya kudunga mtu sindano, katika funguo zile ulikuwa umebeba, the bunch of keys, ilipatikana funguo ambayo ulikuwa unatumia kuingia na kuiba dawa pharmacy na kwa store.
Okay, na Yes. Ehe.
Ndio.
Na mimi nikikuuliza namna hivi, mimi ndio nawekanga vifungu za store?
Uliza tu Makokha. Hapana.
Hapana.
Ndio.
Na mimi nimeshawahi kutunga mtu yoyote shindano?
Hapo hospitali hujawahi, lakini mtaani nimesikia wewe ni Dr.
Very good.
Makokha.
Mimi unanileta hapa nifanye nini?
Ndio. Si mimi nimekuleta.
Ndio.
By the way, umeletwa hapa na polisi, maana ulidunga mtu, umeharibu ye mguu na ulidunga ye na dawa ambayo imeexpire.
Ni mimi peke yangu nafanya kazi kwa hospital?
Kwa we ni cleaner, kuna wengine wanafanya.
Ni mimi naosha peke yangu kwa hospital? Very good.
Yes.
Mbona mkuchunguza hao?
Sababu wakati ya uchunguzi hakuna ambaye ilipatikana na makosa. Na wewe Wale walikupata na hatia mara ya kwanza ni polisi ambao walikuwa wanachunguza mambo ya jamaa mmoja anaitwa Haniel Karatasi ambaye alikuwa amedunga yeye sindano na akafura pande nyama moja serikali na ikawa imepasuka. Ulipasua na ni mbaya, it's actually very bad.
Nyama ya serikali ni gani?
Unajua sasa hapa nyuma alidunga, alipodunga ile dawa ilikuwa expired.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Wewe mshtakiwa,
Asante kwa wakati wako.
Ndio mami.
koti hii imeonelewa na kesi ya kujibu. Majina yako yote kamili,
Asante. Alphonse Makacha Tatumakuwa mheshimiwa.
unaishi wapi,
Naishi tu hapo hivyo Mukuru kwa Njenga mheshimiwa.
unafanya kazi gani huko?
Kazi mimi, okay, kwa sasa mheshimiwa sina kazi kwa sababu bosi yangu amenisimamisha. Na amenisimamisha kwa makosa ambaye mimi sijafanya mheshimiwa. Mimi mheshimiwa nilikuwa nafanya kazi kwa huyo mzee. Sasa kufanya kazi mheshimiwa, na unajua
Ulikuwa unafanya kazi gani? Fafanua.
okay, I was a cleaner mheshimiwa.
Ndio.
I was a cleaner huko hivyo mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, kwa sababu ile mshahara pia anatupatia mheshimiwa is very peanut mheshimiwa. Ni ndogo sana mheshimiwa. So na mimi nikaona kwa sababu ofisi nazo afungangi ama pale kwa shela afungangi tena sana, wananiwachianga kifungu kwa sababu they trust me mheshimiwa. Mimi napiti nichukue kitoko ndio niende niuse nijikimu kwa maisha ndio nisaidie watoto wangu mheshimiwa.
Una watoto wangapi
Sasa niko na wanane mheshimiwa.
na bibi wangapi?
Bibi ni mmoja tu mheshimiwa.
Umemaliza?
Nimemaliza tu lakini please naomba tu please usitoe hukumu ngumu mheshimiwa.
Una jambo la kusema kiongozi wa mashtaka?
Sina
Mheshimiwa, hii ni tishio kubwa sana kwa usalama wa wananchi.
kwa maisha ya binadamu.
Kaa kimya.
Sawa mheshimiwa.
Usalama wa wananchi, mtu kujifanya daktari na hata kuhatarisha mheshimiwa maisha ya watu wengine. Unapata kuna watu ambao hawakutarajia kama familia, pale mtu wao ameenda hospitalini akaweza kudungwa sindano kama ile, wengine wakafariki na kuacha watoto mayatima.
Ni shida tu.
Mheshimiwa, hali kama hii haiwezi kubalika katika sheria zetu za nchi yetu. Naomba koti hii mchukuliwe hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wanafanya kazi kama hizi. Hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki katika shtaka la kwanza
Ndio mama. Sorry mama.
iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 322 ambayo ulihatarisha maisha ya Bwana Haniel Karatasi kwa kumdunga shindano ambayo baadaye ilimfanya hata kuganda mguu. Na shtaka la pili vile vile liko katika kifungu cha 63 sehemu ya 243 ambapo wewe Makokha ulijidai ya kwamba wewe ni daktari na ukijua ya kwamba hujahitimu kwa kazi hiyo. Koti imesikiza ushahidi na pia hata kujitetea kwako.
Ni kweli.
Ni makosa kwa mtu yote ule kujichukulia majukumu ambayo siyo yake, haswa kama hayo ya daktari, ambapo unajua unahatarisha maisha ya mtu.
Toka mheshimiwa.
Hayo ni makosa mabaya sana, na koti hii imekupata na hatia ya makosa.
Tunamuombea atoke.
Kosa la kwanza imekufunga kifungo cha miaka 4, na shtaka la pili vile vile imekufunga kifungo cha miaka 4.
Hata pata ya kusema ukweli mheshimiwa.
Na huo ukweli ndio umenisaidia, ndio nikaweza kukufunga. Kwa hivyo wakati mwingine ukiajiriwa kama mtu wa kufagia, fanya kazi yako ya usafi, maliza kwenda nyumbani.
Niko na watoto mami
Rudisha apili baada ya siku 14. Koti kama itaamua kukuachilia pia ni sawa.
14. Ni kweli.
Kesi yako imekwisha.
Asante mami, asante.
Wewe mheshimiwa.
Ubarikiwe sana. Asante mheshimiwa, asante. Na nitakuletea kuku nikitoka reserve siku moja, nikitoka huku nitakuletea kuku.